Nilikuwa nikirambaza mtandaoni nikaona tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 utafanyika utetezi wa tasnifu ya uzamivu ya CPA Mwakapala kwa njia ya mtandao. Hii ikanifanya nimkumbuke Dr. Neto Ndilito tarehe 27 mwezi wa 9 2024 alikuwa mwanafunzi wa kwanza kutetea tasnifu yake kwa njia ya mtandao kwa mara ya kwanza, na tarehe 6 mwezi wa 12 2024 alitunukiwa shahada yake ya uzamivu.
42 ni wahitimu wa shahada za uzamivu ambayo ni namba kubwa kabisa ya kuhitimisha kundi hilo tangu chuo hiki kianze. Naomba tutupigie makofi, tunapiga hatua. Na kama mlikuwa mnafuatilia, mwaka huu tuliamua kwamba tuwatangaze wahitimu wa shahada za uzamivu duniani kote. Kwa hiyo walipokuwa wanatetea tasnifu zao, ulikuwa unaweza ukawasikiliza kutoka upande wote wa dunia. Na lengo ni kuwatangaza wao, lakini pia ni kutangaza kazi za utafiti zinazofanywa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na tulikuwa tunafanya hivyo tukijua kwamba watu watakuwa na interest, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zao ni original, kwa sababu hilo ndio swala la msingi unaposoma shahada ya uzamivu. Tunaendelea na maboresho katika program zetu na watu waje kusoma hapa. Kwa mtu anayekuja kusoma, moto wetu sio mahali pa kuhamia. Hapa ni pa kuja kusoma, unamaliza masomo yako ndani ya muda, halafu unaenda kujenga nchi.
Lakini viko vyuo vingi sana Tanzania ambavyo bado vinafanya mawasilisho ya tasnifu katika vyumba, hali inayosababisha matokeo yake kutofikia idadi kubwa ya watu. Ila UDOM wamekuwa wajanja sana, wanafanya mawasilisho ya tasnifu zao kwa njia ya mtandao. Acha nikamtazame CPA Mwakapala.
In other terms, we can say that accounting information is more reliable or it is more accurate when applicable standards it is applied.
Kumbe ukiona mtu mpaka anaitwa daktari si mchezo, atatoboa kweli. Ngoja tuone.
The panelists have decided that unanimously that you pass, subject to making minor corrections within 3 months.
Namshukuru Mungu, imekuwa ni safari ndefu ya miaka 4, kwa hiyo ni swala la baraka. Shule ya PhD ni mchakato, uvumilivu na mambo mengi. Kwa hiyo unapofikia kilele kama hiki leo, kwa kweli sifa na utukufu na mrudishia Mungu, lakini pia ninawashukuru supervisors wangu Dr. Sara, Dr. Mbogela pamoja na watu wote ambao wamecontribute kwenye safari yangu, familia yangu na wengine. It has been great kwa kweli. Kwa ufupi sana, utafiti wangu ulikuwa unahusiana na umuhimu na uzingatiaji wa viwango vya kimataifa vya uandaaji wa hesabu katika SACCOS za Kitanzania ambao wanaita ni vyama vya akiba na kuweka na kukopa vya Kitanzania. Na utafiti wangu hasa ulikuwa umejikita kwenye mambo makubwa mawili. Kwanza, kuangalia ni vitu gani vinavyosababisha hawa watu wafuate viwango vya kimataifa vya hesabu, lakini vile vile namna ambavyo viwango vya kimataifa vya hesabu vinaweza vikaongeza thamani au kama vina athari yoyote kwenye thamani ya SACCOS. Na tumeona ya kwamba SACCOS kwa kweli zinahitaji sana vitabu bora vya taarifa za fedha, hiyo tunaita financial reports. Kwa hiyo umekuwa ni utafiti ambao tumeuchukua kwa muda mrefu ambao umetuelezea mambo mengi, naamini utasaidia sana jamii hasa kwenye kuimarisha taarifa zilizo bora za hesabu za kimataifa.
Januari ni ya moto, naye aliyefungua mawasilisho haya kwa mwaka huu 2025 naye pia ni wa moto. Je, unajua ni nani ambaye ataendeleza moto huu? Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunapatikana kama UDOM TV, Instagram, X kwa maana ya Twitter, pamoja na TikTok. Huko kote tunapatikana kama UDOM the Official. Langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine. Bye bye.